Jopo la maaskari waandamizi wa jeshi la polisi nchini limetua mkoani Geita na kufanya kikao maalum cha kukabiliana na matukio mbalimbali ikiwemo kudhibiti vitendo vya uvuvi haramu pamoja na kuhakikisha mikoa ya kanda ya Ziwa inaendelea kuimarika katika nyanja ya usalama na kukomesha vitendo vya uhalifu.
Tumekutana hapa mkoani Geita kwa ajili ya kikao maalum cha kujadili mikakati ya kupambana na vitendo mbalimbali vya uhalifu katika Ziwa Victoria. Kikao hiki kinajumuisha makamanda wa polisi wa mikoa 6 inayozunguka Ziwa Victoria pamoja na wadau mbalimbali wa shughuli za uvuvi zikiwemo taasisi za serikali ambazo zinahusiana na masuala ya uvuvi. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi pamoja na wadau wengine hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama kwa kukabiliana na matukio mbalimbali ya kiuhalifu. Na niseme tu kwa ujumla hali ya usalama katika Ziwa Victoria ipo nzuri, usalama upo wa kuridhisha, na wavuvi pamoja na wananchi wengine wanaendelea na shughuli zao za uvuvi na nyinginezo ndani ya Ziwa Victoria bila kuwa na hofu yoyote, licha ya uwepo matukio machache hapa na pale yanayofanywa na baadhi ya wahalifu ambao nao tunaendelea kuwadhibiti na kupambana nao. Niseme tu kwamba kwa hapa nilipo sina zile takwimu za kusema labda nini, lakini niseme kwa kiwango kikubwa ni zaidi ya 80% hali ya Ziwa Victoria katika yale matukio mabaya mabaya yaliyokuwepo imedhibitiwa. Huko nyuma kulikuwa na matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, watu wanaingia na silaha za moto kule ama silaha za jadi wanafanya hivyo, lakini kwa kiwango kikubwa uhalifu wa silaha hizo tumezidhibiti kwa kiwango kikubwa sana.
Changamoto moja kubwa ambayo inatukabili ni uhaba wa vitendea kazi, hususan hizi boti kwa ajili ya kufanya doria. Lakini hata pale ambapo kuna boti, changamoto kubwa ni mafuta, kwa sababu hizi boti zinatumia mafuta mengi. Lakini changamoto nyingine kubwa ambayo tunaendelea kukabiliana nayo ni hili swala la Ziwa Victoria kutokuwa na mipaka inayoonyesha kwamba sasa ukivuka maji haya umeingia nchi nyingine, hali inayosababisha baadhi ya wahalifu kutoka nchi nyingine kuingia na kufanya uhalifu katika maeneo yetu. Lakini hali hiyo inasababisha pia wavuvi katika maeneo haya wanapofanya shughuli zao za uvuvi kujikuta wamevuka wameingia katika nchi nyingine na hivyo kufanyiwa matukio ya kihalifu. Hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza katika mikoa hii yote sita.
Swala la wezi wa nyavu au wezi wa mashine wamekamatwa, sawa, pasiwepo na maelewano ya kwamba mvuvi na mvuvi wanaelewana, lile swala linaisha. Naomba sheria zifanye kazi yake. Unajua wizi ukitokea wa injini, wanayeenda kuiba ni vijana wanayetumwa. Wanapokwenda kuiba wanakutana waliyetumwa na wanayeenda kuibiwa. Madhara yanayopatikana pale, wale waliowatuma wako nchi kavu. Sasa kikitokea kitendo cha baada ya mwizi kukamatwa na kutokea baadhi ya maelewano, yanaumiza zile pande mbili. Ukumbuke wakati wanaenda kuiba, hujui jambo gani litatokea. Anaweza akapigwa mvuvi akazama, anaweza akapigwa aliyetumwa akafanyaje? Akafa. Kwa hiyo kuna bado vidogo sana, lakini kuhusu usalama, hivi vikao vimetusaidia sana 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 kwa 95%.